Tunatarajia siku ya Jumatano tarehe 28 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2020 itakuwa ni siku ya kupiga kura, ambapo mtafanya maamuzi kuchagua wale ambao mnaamini kwamba wataweza kutafsiri ndoto zenu kwa kuboresha maisha yenu na kuondolea kero mbalimbali. Napenda nichukue nafasi hii kutoa rai kwa wananchi wote ambao mmejiandikisha kupiga kura, mtumie haki yenu hiyo ya katiba, muwahi katika vituo mapema sana, mpige kura zenu, na baada ya hapo basi mrejee nyumbani au mkaendelee na shughuli zenu zingine kama ambavyo Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetoa maelekezo. Hakuna mwananchi yoyote atakayezuiwa au atakayebugudhiwa kutumia haki yake ya kikatiba ya kuchagua kiongozi ambaye anaamini anamfaa. Serikali katika mkoa wa Dar es Salaam tumejipanga vizuri sana kuhakikisha hali ya amani, utulivu na usalama inaimarishwa wakati wote, kabla ya tukio la kupiga kura, wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura. Hakuna mwananchi yoyote atakayezuiwa kutumia haki yake hiyo ya msingi kabisa. Aidha, napenda nichukue nafasi hii kutoa onyo kwa mwananchi yoyote au kikundi chochote au kundi lolote ambalo linadhamiria kufanya fujo au kufanya vitendo vyovyote vitakavyohatarisha hali ya utulivu, amani na usalama wa wananchi na katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Hatutavumilia, tumejipanga vizuri sana. Kwa hiyo kama kuna kikundi cha watu au mwananchi yoyote mkazi wa Dar es Salaam au mtu yoyote atakayetoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam kuja kufanya fujo hapa, basi ndoto hiyo aifute. Tuko vizuri sana, na niwahakikishie wananchi kwamba muwe huru, fanyeni shughuli zenu vizuri, mshiriki vizuri sana katika upigaji wa kura. Na bahati nzuri serikali na mkuu wa nchi Mheshimiwa Rais wa serikali ya matano Dr. John Pombe Magufuli amesema siku hiyo ataitangaza iwe siku ya mapumziko. Kwa hiyo tumieni heshima hiyo na nafasi mliopata.